Basi nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo Bwana ametupatia. Mimi nikiwa ni mzima, nashukuru Mungu na naamini kabisa pale ulipo wewe pia Bwana amekusaidia na umzima, na hii kuwa mzima, kuamka salama ni jambo moja zuri la kumshukuru Mungu. Maana ni wengi ambao wamegonjeka, tunasikia vifo vya wengi, watu wakifa, halaiki ya watu wanakufa. Basi ukiwa mzima ni jambo zuri la kushukuru Mungu. Basi asubuhi hii ya leo nataka nikaweze kuleta neno la Mungu. Nataka nisome kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango ule wa 5, na nitasoma kuanzia mstari ule wa 8. Nitasoma mstari tu wa 8, wa 9, alafu nitaruka nisome 14, 15 na 16. Basi mstari ule wa 8 katika mlango ule wa 5 nataka nisome pale, inasema: ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akapeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Mstari wa 14. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudia ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mfuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi na kuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako hili. Wacha Bwana, tunapoenda kulisikia, naomba ukanene na maisha yetu. Zungumza nasi ee Mungu, na wacha ee Mfalme tusikie sauti yako ikinena nasi kwa wakati mgumu kama huu. Na kutukuza na Mungu na kuinua. Libariki neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi nataka nikanene mambo tu machache katika mistari hii ambayo nimeisoma ya neno la Mungu. Nataka nikaongee kuhusu ushuhuda wa waamini uko wapi? Wakati mgumu kama huu ambao watu mioyo yao imetaharuki, watu ni kama hawako na uhuru wa kutembea tembea, wamekaa manyumbani. Ushuhuda wa watu wa Mungu ama ushuhuda wa wale ambao wanaamini uko wapi? Katika habari hizi ambazo tumesoma, habari za ndugu yetu Naamani. Naamani huyu alikuwa mtu ambaye anajulikana, fahari wa vita, jemedari wa vita. Amekuwa amewapatia Washami ushindi kwa sababu yeye alikuwa ana ufahamu mwingi. Lakini Biblia inasema kwamba yeye alikuwa na ukoma. Basi akiwa na ukoma huyu ndugu yetu Naamani, kweli kabisa alikuwa maarufu na watu wamemjua, lakini akawa ana ukoma. Umaarufu wake haukuweza kumsaidia kuponya huo ukoma. Na jambo hili halikuwa linampendeza, ni jambo ambalo lilikuwa linamhuzunisha. Hafurahikii ushindi ambao anaupata, hafurahikii maisha, anaaminika, anajulikana, anaheshimika, lakini ukoma anao hangeweza kupona huo ukoma. Basi Biblia inasema kwamba katika hali zote zile za vita, wakafika mahali wakashika kijana mmoja wa Israeli, wakamchukua mateka ili aje afanye kazi pale nyumbani kwao. Sasa wakati akifanya kazi, huyu kijana msichana Akawa yeye ni mcha Mungu na akajua shida ambayo iko pale. Yule bwana kweli kabisa anajulikana, anaheshimika, lakini ana ukoma, hana furaha. Maana ukoma ni ugonjwa ambao hauponi, ni ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa wa aibu, ugonjwa ambao hauruhusiwi kuchangamana na wengine, kama vile saa hii corona. Ukishikwa na hiyo unatakana uwe kando, utengwe kando. So Naaman yeye kweli alikuwa na ukoma, watu wakimkaribia hamkaribii karibu kabisa, wana keep distance. Kwa hivyo hakuwa anafurahikia, alikuwa anakosa ushirika. Sasa hili jambo likawa yule kijana pale anafanya kazi kile anaangalia, lakini akasema moyoni mwake, akawa anashuhudia akasema, laiti laiti huyu bwana wangu angekutana na nabii wa Mungu aliyoko Samaria, basi huu ukoma wake angepona. Na yule msichana akawa anashuhudia tu pale, anaambia yule bibi ya Naaman kwamba laiti bwana wangu, huyu bwana wangu angekutana na nabii ambaye yuko pale Samaria, basi ukoma wake ungeisha, ukoma wake ungepona. Haya maneno yakafika kwa Naaman. Naaman akafanya mpango, akaongea na mfalme wa Samaria, akamwambia, akapelekwa barua. Alipofika pale mfalme wa yule Samaria alipopata habari kwamba Naaman anakuja ili aponywe ukoma wake, yule mfalme akasikitika sana, akajua sasa hapa ni vita wao wanataka, maana mimi si Mungu kwamba niweze kupona. Basi yule mfalme, Biblia inasema kwamba akararua mavazi yake, akasema hii ni nini isipokuwa ni vita hawa wanataka. Elisha akiwa kule, mtumishi wa Mungu, akasikia ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake. Na mstari wa 8 unasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Elisha. Anasema, kwa nini kurarua mavazi yako? Basi na aje kwangu, aje kwangu na atajua kwamba kweli yuko nabii katika nchi ya Samaria, nabii wa Mungu. Ndivyo ndugu yetu Naaman akapelekwa, akaenda mpaka kwa nabii Elisha. Lakini akifika pale, akiwa mlangoni pale, Elisha hakuweza hata hakutoka. Akatuma watumishi wake kwamba mwambieni huyo akajioshe wapi? Katika mto wa Yordani mara 7 ndipo atapona. Basi Naaman aliposikia kwamba aende akajioshe mara ngapi? Mara 7 katika mto wa Yordani ndipo atapata uponyaji wake. Biblia inasema kwamba alikasirika. Akasema, kwani kwetu si kuna mito mikubwa mikubwa, mito ya kifahari ambao watu ambao wanaheshimika kama mimi wanaonekana waende mahali kama hapo? Kwani kwetu hakuna mito hata niende nikajioshe katika mto wa Yordani? Biblia inasema kwamba alikasirika sana, akisema kwamba nilikuwa nafikiria yeye atatoka nje anisalimie, aniekelee mikono mahali pale ni mgonjwa, aniombee nipate uponyaji. Yeye ananiambia nikajioshe. Sasa akiwa amekasirika, anageuka, wale watumishi wake ambao walikuwa wametembea pamoja naye wakamwambia, sikiza bwana wangu, kama huyu mtumishi wa Mungu angekwambia maneno magumu ungesema haya, lakini haya mambo maneno machache tu, uende tu, maneno tu mafupi, maneno tu rahisi, uende ukajioshe mara 7 kwa mto Yordan, si ungetii tu. Baadaye akasikia kusawishika na akakubali, akaenda. Na Biblia inasema nini? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Naaman akapokea uponyaji wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitii neno la Mungu na akafanya vile vyote alivyoambiwa sawasawa na neno la mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba akapokea uponyaji wake. Viganja vyake vikamea, vidole vilikuwa vimekatika kwa sababu ya ukoma, vikamea na nyama yake ikawa kama mtoto mchanga. Na muona Naaman anarudi tena kwa yule mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba akamrudia yule mtu wa Mungu.
Yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli, basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Nasikia haya maneno mazuri. Naaman anakiri, anasema sasa najua hakuna Mungu duniani mote isipokuwa Mungu yule ambaye yuko Israeli, ni Mungu wa kweli. Sasa amekuja na zawadi ili ampatie mtumishi wa Mungu Elisha, lakini mtumishi wa Mungu akasema hizo zawadi sitachukua. Biblia inasema kwamba akamsurutisha achukue, lakini hakupokea. Nataka niseme nini? Maneno haya aliyosema Elisha ya kwamba na aje kwangu huyo Naaman na ajue ya kwamba kuna Mungu, kuna nabii katika nchi ya Israeli. Maneno haya yanasikika kama kiburi. Lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu huyu hakuwa anajionyesha yeye, lakini alikuwa anataka kuonyesha kwamba kuna Mungu wa kweli kwa mataifa yote, yani katika mataifa yote kuna Mungu wa kweli ambaye yuko Israeli. Mungu wa Israeli ndiye Mungu wa kweli. Na hivyo kweli kabisa alidhihirisha ya kwamba hajionyeshi yeye, hataki yeye ajulikane. Ndio maana hata alipokuja Naaman, jemedari mzima anayeheshimika, Elisha mtumishi wa Mungu hakuweza hata kutoka. Alituma watumishi wake, mwambieni aende yeye. Mwambieni aende yeye. Na ujumbe alioutoa, ujumbe mfupi, enda kajioshe katika mto wa Yordani mara 7 na utapokea uponyaji. Biblia inasema nini katika Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 18? Biblia inasema kwamba neno la msalaba ni upuzi kwa wale ambao wanaangamia, lakini ni nguvu inayoleta wokovu kwa wale ambao wanaamini. Kwa hivyo haya maneno ambayo machache aliyoambiwa na mtumishi wa Mungu huyu Naamani, kwake yalisikika kama maneno ambayo ni ya upuzi. Ende ukajioshe katika mto wa Yordani mara 7 utapokea uponyaji. Vile alivyokuwa anasema, kwani kwetu hakuna mito huko? Yaani kwake ilisikika kama neno la upuzi. Alidhani kwamba mtumishi wa Mungu atatoka pale kumheshimu na kumwombea na kumwekea mikono, aekelewe mikono, asukumwe, anguke, apate uponyaji. Lakini sivyo. Kwa hivyo haya maneno alisikika kama upuzi. Lakini haya maneno alipoyatii, haya maneno alipoyaamini na akayafanya, ndivyo hivyo hayo maneno yalileta uzima katika maisha yake. Uponyaji ukapatikana, ukoma ukamtoroka. Nataka niseme nini basi kwa watu wa Mungu ambao mnanisikiliza asubuhi hii ya leo, ya kwamba ni kweli kabisa wakati huu ni mgumu, lakini kuna tumaini liko, na watu wa Mungu lazima wawe wanatoa ushuhuda wa Mungu wao. Mungu hashindwi na chochote. Mungu anaponya, Mungu anafungua. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu wetu. Watu wa Mungu wako wapi wazungumze habari ya uweza mkuu wa Mungu wakati mgumu kama huu, kuleta tumaini kwa watu? Watu sahihi wanataka waamini, waamini kama kuna Mungu. Wataamini vipi pasipo kusikia? Maana imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Wataamini vipi pasipo kusikia? Na watasikiaje pasipo kuambiwa? Na lazima wasikie ushuhuda. Angalia haka katoto, haka kasichana ambako kalikuwa kamechukuliwa kama mtumwa, kama mjakazi, ndiko kamesababisha uzima kwa jemedari Naamani, kwa ushuhuda wake kusema kwamba kuna Mungu Israeli, kuna nabii huyu, mtumishi wangu huyu, bwana wangu, laiti angekutana, laiti angekutana. Huo ni ushuhuda, ushuhuda ambao ameuamini, ushuhuda ambao unaleta uzima. Angekutana na nabii wa Mungu aliyoko Samaria, huu ukoma wake ungeisha. Na haogopi pengine aseme, nimwambie bwana wangu aende huko, alafu akutane na Elisha, alafu asipone, nitakuja kuambiwa namna gani? Nitaambiwa pengine nimeharibu wakati wake, hata pengine ameharibu pesa zake. Anashuhudia na nguvu akiwa na uhakika kwamba kweli kabisa na ukweli wenyewe kwamba huyu Naaman akikutana na mtumishi wa Mungu aliyeko Samaria, basi uponyaji wake ataupata. Na ndivyo ilivyokuwa.
Akakutana kweli na akapata uponyaji. Naaman anarudi nyumbani akiwa ni mzima, akiwa ameondolewa ukoma wake. Sasa anayo furaha, anaweza akachangamana na wengine. Mimi sijui kama huyu mjakazi aliendelea kuwa mjakazi pale. Pengine alipata promotion, pengine aliinuliwa. Na aliinuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushuhuda. Mungu alijulikana. Angalia haya maneno ambayo Naamani anaongea. Anasema katika leo mstari wa 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema. Anasema nini? Anasema, sasa tazama, najua ya kuwa hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Duniani hii kuna Mungu. Nataka kusema pia watu wa Kenya, Mungu anatupenda. Kenya hii inapendwa sana. Na watu wa Mungu wanamwabudu Mungu. Sasa watu wa Mungu watoe ushuhuda wa Mungu wao, ili watu wasikie waamini, na watu waamini wakitii wapate uponyaji wa janga hili la corona. Ushuhuda wa watu wa Mungu uko wapi? Wewe mtu wa Mungu ambaye unaamini Mungu, wasema nini kuhusu jambo hili? Wasema nini kuhusu Mungu wako na jambo hili la corona? Sasa hii kile kinahitajika hata si ufahamu tu peke yake. Si ufahamu tu peke yake. Watu wanatakana waamini Mungu. Si ufahamu tu wa Mungu, waamini huyu Mungu. Watu wengi kweli wanaofahamu kwamba kuna Mungu. Mungu anaweza, ni kweli, lakini hawana hiyo imani. Na imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu. Watu wa Mungu wanatakana sahihi waongee kuhusu Mungu wao, waongee kuhusu uweza wa Mungu wao, wazungumze kuhusu Mungu kwamba hata hivyo tumaini liko, Mungu wetu anaweza, ili watu waamini. Na wakishaamini na kutii, basi wapokee uzima wao, wapokee uzima wao. Huyu ndugu yangu Naamani yeye aliposikia ujumbe tu wa mtumishi wa Mungu, kwanza, kitu cha kwanza aliupuzia. Aliona hii jambo hii nitapona namna gani? Hivi hata kuna uponyaji namna gani? Aliupuzia. Na ndivyo ilivyo neno la msalaba. Neno la msalaba ni upuzi kwa watu wasioamini. Lakini kwa wao wanaoamini, kwao ni nguvu inayoleta wokovu. Neno la msalaba laonekana upuzi. Na ni kweli sahihi, watu wanaambiwa mambo mengi kuhusu Mungu, lakini kwa sababu ya ufahamu mwingi na akili nyingi na usomaji mwingi, wamekuja kugundua kwamba kuna virusi vya corona. Hata wamevipatia jina. Hilo jina sijui lilitokana wapi, halikupikana na Mungu. Ni majina ndio yamepeana na watu wasomi. Lakini Mungu yuko juu ya majina yote. Mungu wetu anaponya. Saa hii pale imefika, kama watu ambao wanaaminika kama superpower wamefika mahali sasa wameshangaa ni nini wafanye nini tena ili waweze kuepukana na jambo hili. Superpower. Hata huyu ndugu yetu Naaman, Biblia inasema kwamba yeye alikuwa mtu anayejulikana. Nitakumbuka kwamba alikuwa ni mtu superpower, lakini hakujua atafanya nini tena ili kwamba ukoma umuondokee. Hakujua atafanyaje. Pengine alienda kwa madaktari, pengine alienda kwa hospitali, kwa na pesa na uwezo, lakini hakupata uponyaji. Lakini angalia pale alipopokea uponyaji wake kwa kuamini neno tu, kwa kusikia ushuhuda, na akaamini na akatii, baadaye akapata uponyaji. Ndio kwanza kwanza alikataa, lakini baadaye aliposawishika akaamini. Kwa hivyo watu lazima washawishike kuhusu huyu Mungu wetu. Watashawishika vipi kama watu wa Mungu watanyamaza kimya? Watashawishika vipi kama watu wa Mungu hawatasema ukuu wa Mungu wao? Imani yao hawataiongea. Watu watapotea na watazidi kwa kupotea. Angalia ushuhuda aliopokea kwa huyu kijana na wale hata wale watu ambao walikuwa wameambatana na huyu ndugu yetu Naaman. Baada ya kuwa Naaman ametoa maneno yake akasema, sasa hii ni nini hii? Hii ni dharau. Wale watu walikuwa wako pamoja nayo wakamwambia, sikiza bwana, huyu mtumishi wa Mungu angekwambia mambo makubwa, pengine ungesema huwezi kuyafanya, lakini angalia haya mambo madogo tu, enda ufanye vile. Akasawishika akafanya. Naaman tayari alikuwa anarudi tayari nyumbani, lakini baada ya hawa watu walikuwa wamemzunguka wakamwambia maneno kwamba huyu mtumishi wa Mungu, tii kile alichokwambia. Kwa Ni wakati watu wa Mungu, watu ambao wanaamini Mungu ya kwamba anaweza mambo yote. Tayari wao hawana wasiwasi, hawana uoga na kile kinaendelea. Waamuke na ujasiri, waambie watu kwamba jamani, ni kweli tayari tumekwisha kumwambia Mungu wetu, tumemwambia Mungu wetu kwamba Mungu alete uponyaji. Kwa hivyo tulieni, aminini Mungu, na Mungu ndiye ataweza kuleta uponyaji. Ndiye Mungu ataleta uponyaji. Kwa hivyo ushuhuda wa watu wa Mungu sahihi ndio unasema unatakikana watu wasikie kwamba kuna Mungu. Tayari watu sahihi wamekosa matumaini ya kuishi. Wengine wanasema kwamba sasa nyakati za mwisho, sahihi ni wakati wa mwisho. Watu wengi wanazungumza. Mimi nataka kusema si nyakati za mwisho, ni ishara za nyakati za mwisho. Huu wakati huu ni ishara za nyakati za mwisho. Na hivyo basi watu wa Mungu kama wanajua ni wasimame na wazungumze mambo ya Mungu, waeleze mambo ya Mungu, washuhudie Mungu wao ni Mungu muweza. Ujumbe huu watakaoamini watapata uponyaji. Wakishaamini watapata uponyaji, watatulia, hawatakuwa na wasiwasi, watatulia, watapata uponyaji. Lakini sahihi watu wa Mungu wasinyamaze kimya. Huu si wakati watu wa Mungu kunyamaza. Ni wakati wa watu wa Mungu kusema Mungu wao kwamba Mungu anaweza. Mungu wetu hashindwi na chochote. Ukishamwamini Mungu analeta uponyaji. Kama Mungu alisamehe dhambi na anaondoa dhambi, uzima pia anapeana, uponyaji pia anapeana. Na wakati kama huu Mungu anasikiza maombi ya watu wake. Mungu yuko tayari kutuponya, Mungu yuko tayari kuponya watu wake, lakini tu wamwamini. Maana yeye hashindwi na chochote, hashindwi na lolote, aweza mambo yote. Watu wa Mungu wamefika mahali wameingiwa na hofu kwa sababu ya hii janga ya korona vile inavyoenea. Watu hofu zimewaingia, na hofu ikishaingia watu wanasahau uwezo wa Mungu wao, wanasahau kwamba kunaye Mungu. Wanaangalia, wanasikiza ripoti ya madaktari wanavyoongea kwamba hakika jambo hili ni jambo gumu, watu wajitayarishe kwa mabaya makubwa zaidi yanayokuja. Ni kweli, ni sawa, lakini huyu Mungu unasikiza habari zake. Ni habari gani unayosikia sahihi wakati mgumu wa Mungu? Ni vizuri kusikia habari ya Mungu, watu wa Mungu, na kuizungumza habari ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ananena, na analonena ndilo analolifanya, na neno la Mungu halianguki. Biblia inasema kwamba mbingu na nchi zapita, lakini neno lake lasimama. Mipango ya mwanadamu hufika mwisho ikafika kikomo, lakini ya Mungu lazima itimie. Kwa hivyo sasa usalama wetu ni kusimama katika neno lake Mungu. Na watu wa Mungu sasa, kimya kiachike, tuzungumze. Tutaonekana kama watu ambao hawakusoma, maana imani kama upuzi, kama watu ambao hawana elimu, eh? Lakini ni wakati mzuri kusema kwamba Mungu anaweza. Anavyofanya Mungu sivyo mwanadamu anavyofanya. Anavyofanya Mungu si kama madaktari wanavyofanya. Mungu anaweza kuponya pasipo kupasua mtu. Mungu anaweza kuponya pasipo kufanya operation, apasue, anaweza akaponya. Huyo ndiye Mungu aliyetuumba. Kwa hivyo ni wakati sahihi tuseme Mungu anaweza. Korona ni kidude kidogo kwa Mungu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza kuponya. Hata ukishikwa na korona, ukipimwa ukionekana, sema hata kama nimeshikwa tena mimi ni mzima, nitaishi, na utapata uponyaji. Hiyo ndio Mungu wetu alivyo. Ukimwamini Mungu uko salama. Kwa hiyo watu wa Mungu sahihi ni watu wa kueneza tumaini lililoko sahihi. Ni Mungu pekee. Mungu peke yake. Ufahari hausaidii, ufika mahali ukafika mwisho. Mataifa ambayo ni superpower sahihi wamefika mahali wamejiona kumbe superpower wao hauwezi kufika mahali ukagonga ukuta. Sahihi ni Mungu pekee. Mungu pekee. Mungu pekee. Na watu wa Mungu wazungumze Mungu pekee. Wasiwe na wasiwasi, waseme Mungu wao anaweza. Kama vile huyu kijana hakuwa na uoga, anashuhudia katika nyumba ya jemedari anayeheshimika, mpaka alipoonekana na ujasiri, mpaka kitambo Naaman aondoke, aliona ujasiri wa yule mtoto. Anasema akiongea, haongei na woga woga, anasema kweli zilikuwa kuna kitu.
Na kweli akakipata kitu. Watu wa Mungu tutasema nini wakati kama huu? Tutasemaje? Mbona hatusemi mambo ya Mungu? Mbona tumenyamaza? Mbona hatuongei? Wengine hata walikuwa hawaombi kwa manyumbani, waambao wafanye ibada nyumbani, wengine hata hawafanyi ibada nyumbani. Watu wa Mungu wametulia. Huu ni wakati, watu wa Mungu, tuenue Mungu wetu juu, na Mungu yuko tayari. Atakayemuenua atamuona Mungu, na atakayemuenua Mungu ataonekana, na wengi wakimuona Mungu kwa sababu yako wewe tayari umebarikiwa. Basi niseme nini asubuhi ya leo? Nasema Mungu awabariki watu wa Mungu, tuzungumze ukuu wa Mungu wetu. Tunamwamini Mungu na Mungu kweli anaweza, tuamini. Kuna watu waliamini Mungu hata wakawa wako tayari kufa, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakasema Mungu wetu sisi tunajua anaweza, na kama hatafanya hivyo sisi hatutaabudu. Na kweli wakamaanisha hiyo kwamba Mungu anaweza, wakiongea habari za uweza wa Mungu wao, wakaweka katika tanuru ya moto, na hapo katikati yao Mungu akajionyesha kwamba ni Mungu awezaye. Na mfalme akajua kweli Mungu wa Shadraka na Abednego ni Mungu anayeweza. Danieli hivyo hivyo pia akatupwa katika tundu la simba. Baadaye mfalme anatoa ushuhuda kusema Mungu wa kuabudiwa ni Mungu wa Danieli. Sasa huu ni wakati waamini wasimame na Mungu wao. Taifa nzima, dunia nzima wajue kama kuna Mungu mbinguni, si ng'ombe Mungu, si miti. Mungu mbinguni ndiye anastahili kuabudiwa. Kwa wapendwa, tusinyamaze. Tukinyamaza tutaangamia na wanaoangamia. Tukiongea Mungu wetu tutapona, na hata tutaponya wengi ambao wanaangamia. Nataka niombe ikiwa nimemaliza. Basi ukiwa hapo nyumbani na umekaa na umesikiliza ujumbe huu kwamba uponyaji wetu tu ni kuongea, sisi waamini kuongea ili watu wengi waamini nao. Na pengine uko hapo wewe si muamini, hujaamini. Lakini nataka kuambia kwamba unapoamini na kutii, kama vile ndugu yetu Naaman aliamini na akatii akapata uponyaji. Waweza ukatii, ukaamini na ukatii, ukapata wokovu ambao utakusaidia kusimama wakati kama huu. Pengine jambo hili limefanyika ili kwamba wewe ujue kama kuna Mungu na ufungue moyo wako umjue huyu Kristo. Nataka nikupatie nafasi hii nzuri ili Bwana akaweze kuwa pamoja nawe, akuokoe na uwe muamini wa kuamini. Nataka nikuombee wokovu. Na kuna unasema, kama unasema kwamba mchungaji, niko tayari, nimekusikiliza, niko tayari kupeana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Basi nataka niombe na wewe, nataka useme maneno haya nyuma yangu, na basi Kristo atakuwa ndani yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Kweli wewe ndiwe Mungu unayeweza mambo yote. Mimi naja kwako nikijua ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Na kuanzia leo hii nakupa maisha yangu. Uniokoe, unisamehe na unisaidie. Nakataa shetani na kazi zake zote. Na Bwana, naomba utembee nami. Asante kwa kunisamehe. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi kama umeomba ombi hilo nyuma yangu, naamini kabisa Kristo ameingia moyoni mwako. Nataka nikuombee ili ukaweze kuukulia huu wokovu. Funga macho yako ninapoenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yangu pale, mama yangu pale ambaye ameamini na kwamba Kristo umeingia ndani yake. Wacha umsaidie aishi maisha kukujua wewe, asibabaishwe na jambo lolote, kwamba Bwana wewe uwezaye mambo yote utamhakikishia kwamba kweli waweza mambo yote na atakuwa salama. Msaidie akue katika wokovu huu. Maisha mapya haya ambayo Mungu ameyaanza, Bwana yakalete baraka katika maisha yake, yakalete mwangaza, e mfalme wa ajabu. Na kushukuru na Mungu na kuinua. Kwa Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini. Amen. Basi nataka niseme hivi ya kwamba Bwana awabariki sana sana sana, na tuendelee kuomba waamini, na ikiwezekana tuenue sauti zetu kuweza kutangaza ukuu wa Mungu. Bwana awabariki. Amen.